Mwitikio wa wadau kwa kweli ni mzuri sana na unafurahisha, kwa sababu unavyojitathmini unaonyesha, je, kuna changamoto, kuna mafanikio. Kumbuka tulianza na Azania Group of Companies ambao walisafirisha bidhaa mbalimbali. Aliyefuata ni Dangote ambaye alisafirisha saruji. Lakini hivi tunavyoongea na wewe, ninavyoongea na Azam, ninavyoongea na mtazamaji wa Azam, ni kwamba tuna kampuni za saruji nyingine zimeshajitokeza. Wamo Twiga wamejitokeza, lakini pia shirika la mpango wa chakula duniani WFP ni wamejitokeza, ma TPA na wenyewe wamejitokeza. Kwa hiyo yani hayo ni mafanikio.
Kwa mafanikio hayo sasa mikakati yenu ni ipi? Na tayari mmesema sasa hizi ni makontena 20 kuelekea makontena 30 na kuendelea. Mmejipanga vipi?
Kujipanga pia inategemea na mzigo ambao tutapokea. Yaani sisi hapa tunachosubiri ni huo mzigo uingie tupeleke. Mabehewa yapo. Mtangazaji, tuna mabehewa 264 ya mizigo ambayo tayari ninavyokuambia yapo. Kati ya hayo 200 ni ya makasha ambayo yanaonekana yanasafirisha mzigo, lakini kuna 64 ya kufunga zile loose cargo tunaita, ambayo ukiona kwenye picha utaona yana rangi nyekundu, yako wazi kama visahani hivi.
Na katika mipango yenu sasa, ni lini mmejipanga kuanza kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam?
Ujenzi wa Port Link unaendelea na unaendelea vizuri tu, waendelee kuvuta subra, mambo mazuri yanakuja. Wakati ukifika tutauarifu umma wa Tanzania sasa ni lini tutaanza kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam.
Kuna mwitikio tayari mmeshauona kwa sekta binafsi kutaka kufanya biashara ya uendeshaji wa treni ya mizigo?
Kitendo cha kuwa na makampuni makubwa kabisa ya logistics ikiwemo Said Salim Bakhresa, ukiwa na makampuni ya saruji, ukiwa na shirika la chakula duniani WFP, yani tayari huo ni mwitikio wa sekta binafsi kuja kushiriki katika usafirishaji kwa njia ya treni. Lakini sasa sheria iliyounda shirika la reli ya sheria namba 10 mwaka 2017 ilifanyiwa marekebisho amendment 2023 ili kuruhusu sekta binafsi kushiriki katika usafirishaji kwenye tasnia ya reli, kwa lugha ya kimombo wanaita open access. Baada ile sheria kufanyiwa amendment, na waziri mwenye dhamana uchukuzi alitunga kanuni ambazo ziliweka kwenye gazeti la serikali Januari 2025. Kinachoendelea sasa hivi kwa TRC yenyewe sasa ni kukamilisha taratibu za kushirikisha sekta binafsi katika ushiriki huu wa tasnia ya reli, lakini huku kukiwa na fair competition. Kumbuka kwamba shirika la reli Tanzania ndiyo lenye miundombinu ya reli, vichwa inavyo, mabehewa inavyo. Sasa anapokuja sekta binafsi lazima kuwa na ile fair competition, ushindani ule wenye haki. Baada ya kukamilika hilo sasa, serikali itazialika rasmi sekta binafsi kuja kushiriki katika usafirishaji wa mizigo, sio mizigo tu, hata abiria katika reli yetu ya kisasa ya kiwango cha kimataifa ya SGR.